Karibu tena mtazamaji wa Bwigane TV. Leo hii Simba yupo kibaruani tena dhidi ya JKT Tanzania ndani ya uwanja wa KMC. Watu wanasema wao, watu na Simba yao. Niko hapa na Muhindi wa Simba, tuzungumze kuelekea mchezo huo. Mapema kabisa saa 7 yuko hapa, amekula uzi wake, amekula skafu yake. I say, kwema lakini.
Kwema, sisi ndio wenye Simba yetu. Unajua mwandishi, sisi tuna mahaba sana na timu yetu. Unajua sisi Simba, mimi binafsi ni roho Simba timu yangu. Yaani timu yangu leo niseme ukweli na nikiri kwamba timu yangu inapoleta matokeo mabaya hata ya sare huwa nashindwa kula. Na shemeji nikienda nyumbani anajua bana huyu leo tusimguse. Maana wakinigusa tu inakuwa shida.
Kwa hiyo wanakuacha.
Yaani mimi muda wote nataka yani timu yangu namwombea kwa Mwenyezi Mungu iwe inapata matokeo mazuri. Ndo mapenzi yetu na timu yetu. Tunaipenda kwa dhati. Ndio maana unajua mwandishi, wakati mwingine timu inapokuwa haifanyi vizuri huwa tunalalamika sana, yani ili timu yetu ikae vizuri. Yani tuna mahaba sana na timu yetu.
Sasa unapotazama mchezo wa leo utakuwa namna gani vipi? Tukitazama JKT Tanzania michezo minne, ameshinda mchezo mmoja, michezo yote amedraw. Hii inaonyesha kiasi gani ukuta wao uko imara zaidi. Wana Simba mnatazamia mchezo wa namna gani
Unajua mwandishi, kwenye mechi iliyopita nilizungumza kwamba sasa hivi timu ambazo tunacheza nazo 15 zote katika ligi kuu, timu zote 15 tunacheza kama mazoezi. Sisi kwetu hayo ni mazoezi kwenye ligi kuu.
kwenye ligi kuu?
Katika washiriki ni 16, 15 waliobaki wote sisi tunacheza mazoezi nao.
Mmoja umemtoa
Yaani wote, moja ni 16 si ndio?
na sita ndo Simba,
Yaani wote 15. Hamna timu ya kutuzuia.
hata mtani.
Labda ituzuie kwa makando kando zao, lakini sio kwa kucheza mpira uwanjani. Hiyo mimi nakataa. Tuna kikosi imara, tuna timu. Unajua mwandishi, leo nikwambie kitu kimoja. Namba wetu 11 anaweza akacheza kama golikipa. Yaani tufanye timu iwe vice versa. Namba 2 aende akacheze namba 10. Namba 3 aende akacheze namba 9. Lakini bado matokeo tunapata. Sisi tuna kikosi kipana na mchezaji wa timu yetu wote ni wazuri, wanaojielewa. Na unajua mwandishi, mimi upande mmoja kwanza nawapa hongera sana wachezaji wa timu yangu, kwa sababu nimeangalia this time kwamba wako very serious, wako makini na wanaitaka matokeo, wanatafuta matokeo. Na mimi kwa hilo nashukuru sana, na waendelee na spirit hiyo hiyo.
Kwa mchezo ulivyotazama, Simba amecheza mchezo wa mwisho Kaitaba pale, mashinda mabao 5 lakini pia ameruhusu mabao 2. Ilikuwa ni mchezo wa namna gani? Lakini pia unaiona labda njia ya kuelekea mchezo wa leo dhidi ya JKT?
Unajua mwandishi, washabiki wetu wote wanajua kitu kimoja, kwamba miaka mitatu mwandishi tulikuwa hatupati matokeo Kaitaba. Yaani Kaitaba ilikuwa pagumu sana. Na kweli hata safari hii tulipokuwa tunaenda kucheza Kaitaba nilikuwa na wasiwasi sana na timu yangu.
Unasema ni sare
Yani niseme nikiri ukweli. Lakini walivyocheza, matokeo waliotuletea tumeridhika na tunawapa hongera timu yetu. Tumeridhika na matokeo, pamoja na kwamba unajua mwandishi, kuconcede goli 2 sio tatizo. Sawa, unajua makosa yanatokea katika mpira, lakini na imani kwamba benchi la ufundi na wamewaelekeza wachezaji wetu kwamba hiyo tatizo la kufungwa wajirekebishe na wacheze vipi, na hilo tatizo litatatuliwa na imani hilo.
hivi? Kwenye upande wa NBC Premier League kwa mtazamo wako, unadhani hat-trick ina nguvu kubwa sana kwenye ligi yetu?
Nani?
Hat-trick.
Hat-trick, unajua mwandishi, hii uwanja wa KMC Wakakimbia ule uwanja wa Azam. Sawa mwandishi, walivyokuja hapo sisi tumemkaribisha mke wetu. Sawa bana, yule ni mke wetu, tumemkaribisha akatusafishia chumba. Na unajua mkewe lazima umlinde, mkewe umpe mbinu za maisha, na kumlinda kwake sasa ndio hayo anapata matokeo sasa hivi.
Na unamlinda vipi?
Lakini akituuzi, akituchezea, ole wake.
Nakwambia mna minya bata ni ubaya ubwela.
Yani ole wake nasema, akituchokoza tu, yani ubaya ubwela, ubaya ubwela kweli.
Mmewasamehe sasa hivi?
Sasa hivi tunawalinda kama nilivyokuambia, lakini wakifanya fyoko fyoko yao, mambo ya ajabu ajabu zao, yani sisi tutamtimua na tutamfanyia ubaya ubwela, na hapo mwenyewe ataondoka.
Kwa hiyo mzee wangu nataka unathibitisha kwamba kule Chamazi kule ubaya ubwela ulihusika.
Chamazi tulikuwa hatujahusika, ila Azam mwenyewe kamera zao zimewanasa, na imani pia hapo kamera zimefungwa ili wakifanya madudu yao wanaswe tena waondoke na KMC. Ndio
Wakiondoka hapo anaenda Isamuhyo.
wakiondoka hapo wanaenda kucheza uwanja wa airport. Maana hawana uwanja mwingine tena. Waende wakacheze airport au uwanja wa ndege yani, au wakacheze kwenye matope Jangwani.
Masau Bwire kule anakaribisha.
Pale pia yatakuwa yale yale, watakaribishwa, wataondoka.
Wanakwenda kwa wanajeshi.
Wakipigwa kule nao wanaondoka. Unajua mwandishi, nizungumzie Elie Mpanzu. Elie Mpanzu tumeridhika na kiwango chake alichocheza katika mchezo wa kwanza. Na mimi leo kama inapendeza, na Bakari Mpenja ambaye anatangaza mpira, Baraka Mpenja, yani namtumia ujumbe kwamba ampe jina The King Lion Elie Mpanzu.
The King Lion.
The King Lion Elie Mpanzu. The King Lion. Mpenja, kama unanisikia, naomba umtangaze kama huyu tunamheshimu kama The King Lion Elie Mpanzu, kutokana na uchezaji wake, kutokana na anavyojituma, tumeridhika naye na na imani kwamba atatupeleka mbali huyu mchezaji wetu.
Kwa maana ipi sasa? Pengine imekuwa mapema sana kuridhika na kiwango chake.
Unajua mwandishi, sisi huwa hatukosei. Sisi tunapomsajili mtu tunajua kwamba tunamchukua mchezaji wa aina gani. Sisi hatuangalii gharama, sisi hatuangalii unafuu kama upande wa pili. Upande wa pili wanaangalia unafuu, ndio maana wanachukua wazee ambao wameshastaafu, lakini sisi tunachukua damu changa ambao wanajielewa.
Kuwa nini?
Sasa wale wazee ambao na maduka tuliokuwa tunao sisi ndio wameenda upande wao, lakini sisi hatuogopi gharama kumsajili mchezaji. Kwa gharama yoyote tutamsajili, ila tu turidhike na kiwango chake basi. Ndio maana hata hii dirisha ndogo nimetoa ushauri na natoa ushauri tena kwa viongozi wangu kwamba waangalie katika safu ya ushambuliaji. Bado tunamhitaji mchezaji ambaye ni mwepesi wa maamuzi ya haraka, awe anaona wavu haraka, aingie kambani haraka. Dube tena mwandishi, Dube ndo nani?
Prince Mpumelelo Dube.
Simjui. Simjui mwandishi, wala simjui.
Msikie hata kidogo. Ana hat-trick mechi ya iliyopita ya juu ya
Hat-trick ya nini?
magoli hat-trick magoli matatu.
Nani huyu? Simjui. Simjui mwandishi. Simjui. Mimi simjui. Wala. Au wachezaji au unaosema Dube nani, labda si timu za daraja la tatu, si timu gani sielewi.
Sasa unamjua nani? Sasa unamjua nani wewe?
Mimi najua kikosi changu kipana. Anaingia moto, anatoka moto. Alafu mwandishi, naomba kitu kimoja, washabiki wa Yanga wamenisikitisha sana kwa kitendo walichofanya juzi. Juzi kuna mshabiki wetu wa Simba aliingia, wakamzuia.
Hiyo kitendo sio cha kiungwana. Sisi sio wao. Mimi nasema hivi, nawatumia ujumbe kwamba sisi tunawakaribisha kwenye mechi zetu,
Waje.
waje waangalie kiwango cha Simba, ndo watajua kwamba Simba ni timu ya aina gani. Mpanzu na kwa ujumla timu yote. Sisi bana tuna kikosi ambacho kama nilivyokuambia, tuna kikosi kizuri na kipana. Kwa hiyo hatuna tatizo na mchezaji wetu wote, tumeridhika naye. Sasa hiyo kitendo kweli mimi sijakipendelea na wajirekebishe kwa hilo. Huo ndio ujumbe wangu kwao.
Umesikika. Tumalizie na hii kiwango cha Mutale mpaka sasa unazungumzaje?
Unajua mwandishi Mutale, mimi huwa naongea ukweli kwamba Mutale kiwango chake hakifai kuichezea Simba. Nasema ule ukweli. Hakifai, so asipewe muda. Asipewe muda, hakifai kwa sababu unajua inatakiwa kwamba yule mchezaji kama inawezekana atemwe tu. Mimi sijaridhika na kiwango chake.
Dirisha dogo
Dirisha dogo atemwe ili aje mwingine, lakini kiwango cha Mutale sijaridhika nacho.
haina haja ya kupewa muda. Muda alioonyesha
Na kuhusu Che Malone pia kuna ujumbe nilimtumia kwa Kiingereza kwamba asijiamini sana.
ulimtumia inbox.
Hapana, nilimtumia kwenye mahojiano yangu na media zingine, niliongea Kiingereza ili anielewe kwamba aache kujiamini sana katika mechi, kwa sababu alichoma kwenye Algeria pale na alichoma hapo pia na Warabu.
Amechoma.
Kwa hiyo namsihi sana, tunampenda sana na tunamwamini sana, lakini overconfidence aache.
Pengine kwa sababu ya kukosa mbadala wake wa kumpumzisha naye anachoka.
Na hiyo pia niliongea mwandishi, umeniuliza swala zuri sana. Hiyo pia niliongea kwamba kama inapendeza kwa viongozi wa Simba, na waomba kwamba wamlete mtu mwingine kama option na Che Malone. Yeah.
Okay, shukrani sana.
Asante.
Na huyu ni mzee wangu hapa tumezungumza kuelekea mchezo dhidi ya JKT Tanzania. Amefunguka mengi kuhusiana na Mutale, lakini pia amefunguka kuhusiana na Che Malone ukuta wa Yeriko. Yeye anasema kwamba Simba anawashauri watafute mbadala wa Che Malone, lakini pia kwa suala la Mutale waziwazi atemwe. Hii ni Bwigane TV, langu jina Cosma Constantino. Hakikisha una subscribe, comment na kulike. Karibu.